Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media popote pale ulipo, na tutakuletea taarifa inayohusu mchezaji mahiri wa Dar es Salaam Young Africa. Huyu si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Kuna nini? Tutakuletea taarifa hiyo hivi punde. Kwa sasa nakukumbusha naweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on kwa taarifa ambayo tutakuwa tunakupatia moja kwa moja utakuwa unapata. Katika mechi alizocheza za klabu bingwa, ambapo mchezo wa kwanza alicheza na Zalani aliweza kufunga magoli matatu, na mchezo wa pili pia akafunga magoli matatu. Kwa hivyo akipata hat-trick mbili katika michezo miwili. Mchezo dhidi ya Al Omdurman alifunga goli bora kabisa Mayele huyu katika dimba la Benjamin Mkapa na kufanya jumla magoli 7 katika michezo minne aliyoweza kuicheza. Ni mchezaji mahiri kweli kweli. Msimu uliopita aliweza kufunga magoli mengi pia, alifunga magoli takribani 16 katika ligi na akiachwa nyuma goli moja dhidi ya George Mpole. Sasa kuna taarifa kwamba magiant wa ligi nchini Misri, magwiji wa soka pale nchini Misri wanamhitaji kumsajili Mayele kutoka Dar es Salaam Afrika, na hii taarifa chanzo kinatoka kwa Eric Ndaguimana. Huyu ni mwandishi wa habari naye ameandika kwamba Young African striker Fiston Kalala Mayele is on ladder of top Egyptian league clubs and the Morocco many giants. Morocco many giants. Congolese striker recently signed 2 years contract at Yanga. Kwa hivyo majiant wa mpira nchini Misri lakini pia Morocco wanataka kumsaini Mayele. Ikumbuke kwamba Morocco kuna timu kubwa nyingi, lakini ukitizama ambazo zile majiant ni Wydad Casablanca, Raja Casablanca na Berkane, ambao Wydad Casablanca wao wamecheza kombe la klabu bingwa na wakaweza kuchukua ubingwa dhidi ya Al Hilal kutoka pale nchini Misri, lakini pia Raja Casablanca walitolewa na Al Hilal katika nusu finali, na Berkane walicheza finali dhidi ya Orlando Pirates kombe la shirikisho. Kwa hiyo hiyo ndo majiant wa timu za kule. Ukija nchini Misri kuna Al Ahly wenyewe, alafu pia kuna Pyramids, kuna Zamalek, au ndo majiant wa ligi ya Misri. Kwa hivyo katika timu hizo nilizozitaja zote zimeonyesha nia ya kumtaka Fiston Mayele, na hii bila shaka haina maswali kwa sababu Mayele ameonyesha ubora wake, ni mchezaji mahiri, mchezaji ambaye anajua goli. Tusubiri kuona kama kweli klabu hizo zitatoa ofa, lakini kwa sasa hakuna ofa kamili iliyowekwa mezani kwa ajili ya Mayele. Kumbuka dirisha limefungwa na dirisha dogo la usajili litakuanza hapo Januari. Labda hapo tusubiri kama kutakuwa na ofa kamili kutoka katika vilabu hivyo au moja katika vilabu hivyo. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutakie siku njema na pia uendelee kutizama channel hii ya Real Media na pia uweze kusubscribe. Bye bye kwa sasa.